Wanangu wapendwa, salamu. Pokeeni salamu za Mzee Suleiman wa Mwanalumango. Pokeeni salamu za Mzee Suleiman wa Mwanalumango. Leo sikuja na hadithi ya meli kama ambavyo mmenizoeaga. Leo nimekuja na kitu muhimu, kitu adimu kinachoitwa muungano. Kwa kuwa na mimi ni sehemu ya muungano huu, nimekuja kuwasalimu na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zilizobeba dhamira na dhati ya kweli katika moyo wangu, salamu adimu kuhusu miaka 57 ya muungano wetu. Wanangu, nilipopokea mwaliko huu, nimeambiwa unaalikwa kwenye sherehe za muungano. Nikafurahi sana, nikachekelea sana. Nilipofika Dodoma Chamwino, nikakutana na wataalamu, nikakutana na wasomi, nikakutana na wanazuoni. Wanasema wamekuja kujadili muungano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikiwa tumeshindwa, ikiwa haiwezekani kutenganisha mchanga na udongo uliochanganywa na waasisi wa muungano huu, nataka kuambia muungano haujadiliwi na haujadiliki. Tunachoweza kufanya ni kuuzungumza tena kwenye sherehe za muungano kama hizi. Wanangu,
Tanzania, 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 wote tuimbe. Tanzania, Tanzania, tulinde amani, pamoja na muungano. Tanzania, Tanzania.
Muungano wetu ni tunu. Muungano wetu ni tunu na zawadi iliyotukuka. Muungano wetu ndio Utanzania wetu, na Utanzania wetu ndio kielelezo cha muungano wetu. Uimara, umoja ndio mzazi. Muungano wetu ndio msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi. Leo tukiwa tunasherehekea miaka 57 ya muungano wetu, ndio muungano pekee uliodumu barani Afrika. Licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo vita vya Idi Amin mwaka 79, kuyumba kwa uchumi miaka ya 80, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini muungano wetu umeendelea kuwa imara sasa na hata kesho. Wanangu, napotoa salamu hizi naomba mnielewe. Napotoa salamu hizi naomba mnielewe. Muungano wetu ndio msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi, kwa sababu imejenga undugu na umoja. Mtazame Mpemba kule Pambani alivyojimwaga, mwangalie Msukuma kule Kojani anavyojimwaga. Ni kwa sababu ya muungano.
Wanangu, nachotaka kuwaambia, lazima tuhakikishe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi tukufu ya Zanzibar vinaendelezwa.